Johnny, Johnny, njoo.
Naam.
Tafadhali muite Madam Carol.
Madam Carol,
Abe.
unaitwa na daktari.
Karibu, karibu.
Asante daktari.
Jambo madam, habari yako?
Jambo. Nashukuru, asante.
Keti, keti, keti.
Asante.
Nianze hivi.
Ndio.
Nimetumiwa na bwanako, tunajuana, ambaye ametoa malalamishi fulani, takwambia karibu hivi, akisema nyinyi nyote kwa miezi 7 hamfanyi mapenzi.
Ndio. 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 Okay. Ndio. Ah.
Mimi ningependelea kutatua tatizo hilo, lakini bora nijue chanzo ni kipi ili niendelee kukusaidia.
Okay, daktari, ni ukweli. Daktari ni kama kasisi.
Hapo ni ukweli.
Hatuwezi mficha lolote. Maanake ukimficha daktari hawezi tambua ndwele iko wapi shida.
Ndio.
So daktari, jambo linalonikumba wakati huu ni hivi. Asubuhi nikitoka nyumbani kwenda kazini, inabidi nikatumie taksi. Napofika mwisho wa safari yangu, bwana taksi ananiuliza, madam, utalipa ama vipi?
Ah, we.
Jinsi unavyojua daktari na uchumi, inabidi nikaangalie njia inayonifaa mimi. Napofika kazini, meneja amesimama kwenye lango na ni mkali kama shubiri. Kisha ananiambia, madam, wataka mwisho wa mwezi nikaondoe kiwango cha fedha kwenye mshahara wako ama vipi?
We.
Na uchumi ulivyo umezorota, hali ya maisha hii naangalia lile linanifaa mimi. Jioni naporudi nyumbani vile vile, urefu kama wa kilomita 20 siwezi katembea kidaktari.
We.
Inabidi nikatumie taksi. Nikifika mwisho wa safari, bwana taksi ananiuliza, madam, utalipa ama vipi? Daktari, mkondo ni ule ule. Napofika nyumbani nimechoka sana na majukumu yananisubiri.
We.
Inabidi mume wangu akalale kwa njaa daktari. Nimefika hapa uweze kunisaidia.
Sasa, sasa madam, jinsi jambo lilivyo, tufanyaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mwarifu bwanako ama vipi?
Ndio. Daktari, msemo usemao likupatalo patana nalo.